Ndugu yangu na rafiki yangu mpenzi katika Kristo Yesu, unayetufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, unayetufuatilia kutoka kwenye Ona Sasa, kutoka TikTok, unayetufuatilia kutoka Facebook, unayetufuatilia kwenye YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Karibu tena siku ya leo, na nasikia faraja kubwa kupata nafasi ya kuendelea kushirikishana na wewe mambo machache kuhusiana na imani. Kwa namna ya kipekee huu mwezi wa Rozari, napenda kusema na wewe mambo machache kuhusiana na mwezi wa Rozari. Mimi ni muumini wa Rozari Takatifu na ningependa ufahamu mambo haya, ufahamu ya kujengee msaada katika muda wa mwezi mzima wa Rozari, lakini hata wakati mwingine wa sala zako za binafsi. Na tuanze pamoja katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu na Baba, ninakushukuru tena. Sante kutupatia nafasi ya kuendelea kukaa pamoja miguuni pako kama watoto, tukishirikishana maandiko yako matakatifu, tukishirikishana mapaji na karama ulizotujalia. Baba, asante kwa kila mtu anayefuatilia masomo haya. Asante kwa kila mtu anayefuatilia mafundisho haya. Mungu wa amani, Mungu wa huruma, Mungu wa rehema, Mungu katie mahali pa juu palipoinuka na kutukuka, penye sifa na utukufu mwingi. Asante pia kwa ajili yangu mtumwa wako mwenye dhambi nisiyestahili. Naomba tena uyaweke maneno yako ndani ya moyo na kinywa changu. Kwa ubatizo wangu niendelee kushirikisha neno lako kwa mamlaka ya kikuhani, kinabii na kifalme. Wafungulie ndugu zangu macho na masikio ya ndani, liruhusu neno lako liwaponye na kuwatoa katika maangamizo ya mioyo yao. Kaa nasi na ukajitwalie utukufu siku ya leo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Rafiki yangu mpenzi, hii itawasaidia waamini wa Katoliki, itakusaidia na wewe ambaye unapenda kufahamu hata kama mambo haya hayatakufaa lakini au hauyahitaji, lakini unaweza ukayafahamu hata ukaheshimu au ukafurahi pamoja na wanaofurahi. Mwezi wa 10 umekuwa mwezi wa Rozari zaidi ya karne mbili tatu zilizopita, na historia yake ilianza katika vita vya kiimani, vita vya kiimani, wakati watu wanaopambania imani na kanisa walipokuwa katika vita vya kimwili kabisa vya silaha, askari waliopambania imani. Wakati huo kanisa lilikuwa na askari. Wale askari waliopambania imani walikwenda kuwa dhaifu dhidi ya maadui wa kanisa. Maadui waliinuka wengi, na pengine walikuwa na vyombo vya kivita kwa wakati huo vyenye nguvu, walitokea kwa wingi, na ingetokea askari kushindwa. Sista mmoja aliyepata ufunuo kuhusu kusali Rozari ambayo ilikwisha saliwa na Mtakatifu Dominiko karne ya 12 huko na ya mwanzoni mwa 11 na 12 huko, wakaambiwa wale, awaambie wale askari wasali Rozari. Kwa hivi sista yule alipeleka ufunuo huo kwa Baba Mtakatifu wa wakati huo, na Baba Mtakatifu akaamuru askari wote wasali Rozari vitani. Na ndani ya vile vita, adui na silaha za adui na askari wale wa adui walizama wote kwenye bahari. Yaani manuari zile za kivita zilizama kule, na ikawa Mama Bikira Maria amelipigania kanisa, na ilikuwa mwezi wa 10. So Baba Mtakatifu akatangaza mwezi wa 10 ni mwezi wa kuombea mambo magumu yaliyoshindikana. Ndiyo sababu ya uwepo wa mwezi wa 10 kuwa mwezi wa Rozari.
Kutokea hapo kuna matukio mengi makubwa yameshatokea. Mengi makubwa yameshatokea mwezi wa 10. Moja wapo ni Urusi Soviet. Ningependa ufahamu tu taifa hilo halikuwa lina utawala ambao haukuwa unapenda Ukatoliki kuenea, na kwa sababu hiyo moja ya siri za Rusia Francis na Yasinta, kwa wale mnaofahamu, ilikuwa ni kuombea taifa hilo la Urusi ambalo lilikuwa linainuka kinyume cha mambo mengi ya kiimani ya kanisa. Na Urusi mwaka 81 82 Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambaye sisi ni mlezi wa msimamizi wetu makatekista wa misionari wa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, akatangaza duniani kote utakuwa ni mwezi wa kuombea mambo magumu ambayo Urusi ilikuwa imeyafanya au inaendelea kuyafanya kwa ajili ya mambo ya kiimani. Na Urusi Usoviet ilivunjika na ilikuwa mwezi wa 10. Lakini kuna matukio mengine makubwa kwa wale ambao mnafuatilia historia za kanisa katika vita vya pili vya dunia. Hiyo ni miaka ya 40 na mnafahamu kilichotokea pale Hiroshima, pale Nagasaki, kule Ujapani, yale mabomu ya nuclear, mabomu ya atomic yalipopigwa pale, madhara yaliyotokana na yale mabomu. Ni miaka michache iliyopita nimesikia maisha ya kawaida yamerejea, lakini nyuma bomu lile mahali lilipotua, kilomita 1 kuzunguka ule mzingo bomu lilikotua, hakukuwa na kiumbe hai kilichoishi. Lakini vile vile watu waliozaliwa nje ya mzunguko wa kilomita 1 tangu pale bomu lilipotua walikuwa wanazaliwa vilema, na wameishi hivyo kwa miaka kadhaa, miongo kadhaa. Na pale pale ndani lilipotua lile bomu, kama mita 20-30 tu, kulikuwa na nyumba ya watawa mapadri wa Majezuiti. Watatu kati yao walikuwa bado wanaishi mpaka miaka ya juzi tu 2010 na kitu, walikuwa bado wanaishi watatu. Walikuwa watawa 9. Bomu lile lilipotua pale hawakupata madhara yoyote na nyumba yao haikupata madhara yoyote. Ule muda bomu lilitua ilikuwa mwezi wa 10 na walikuwa wanasali rozari. Mama Bikira Maria aliwalinda. Haya ni moja ya matukio makubwa ambayo mwezi wa 10 Mama Maria ameyafanya kwa kanisa na kwa watoto wa Yesu. Kwa hivi tunaposema mwezi wa 10 ni mwezi wa rozari, ziko shuhuda nyingi nyingi nyingi. Mimi mwenyewe nilikuwa nimezisoma na kuzishika zaidi ya 10, lakini basi sikuzifanyia kazi muda mrefu. Haya niliyokupatia machache ambayo nimeyakumbuka kwa haraka ya kusaidia kujua. Sasa baadhi wanasema kwa nini tunasali rozari? Rozari ni kama zaburi, sala za kurudia rudia. Unaposali zaburi, zaburi ni moja. Na zamani wale Wakristo wa kwanza ambao hawakujua kusoma na kuandika walikuwa na kalili Zaburi 72. Kila siku lazima useme Zaburi 72. Sasa years goes, maneno haya ya kurudia rudia ya rozari yanayopatikana kwenye Injili ya Mathayo lakini na Injili ya Luka, malaika anapomtokea Gabrieli unarudia yale maneno, ni neno la Mungu. Salamu Maria, umejaa neema. Haya ni maneno ambayo malaika aliyatamka kwa Gabrieli, unayarudia. Hili ni neno la Mungu ambalo haliwezi kuchukuliwa. Ndio unarudia haya maneno, sala ya kurudia rudia. Huyu mama aliyepata neema. Kwa hiyo hatusali kutunga, hili ni neno la Mungu linalorudiwa. Badala ya kusali zile Zaburi 72 kila siku, basi unaweza kusali rozari mahali pa ile zaburi. Ndivyo rozari ilivyoanza kuenea, hasa kwa watu ambao hawakujua kusoma na kuandika na hawakuweza kukalili hizo zaburi. Na ilikuwa kwa Myahudi ni lazima kukalili zaburi, kusali Zaburi 72 kila siku. Kwa wewe Mkristo mwenzangu ambaye hufahamu rozari ilianzia wapi, nimekupa kwa ufupi uweze kufahamu kwa nini mwezi wa 12, mwezi wa 10 ni mwezi wa 10 ni mwezi wa rozari. Kwa kawaida ndani ya kanisa mwezi wa 10 na mwezi wa 5 hiyo inaitwa miezi ya rozari takatifu. Lakini mwezi wa 10 ni mwezi wa kuombea mambo magumu yaliyoshindikana. Kama jumuiya, kama familia, kama parokia, mnaweza kupatana kwenye familia yenu mkaanza kuombea mambo magumu yaliyoshindikana, mkaombea changamoto ambazo zimewatesa kwa muda mrefu.
Wengi mnasali kwa mazoea na wengine hata hamjui kwa nini mwezi wa 10 ni mwezi wa Rozari. Mnasali kwa mazoea, na ndio maana hata matokeo ya hizo sala mara nyingine yamekuwa hayana tija, kwa sababu hauna ufahamu wa kutosha. Basi wewe ndugu yangu unayesali rozari mahali popote ulipo, Mungu akubariki. Usijiombee peke yako, ombea kanisa, ombea taifa, ombea viongozi wa serikali, ombea uchaguzi wa serikali za mitaa unaoendelea, ombea uchaguzi unaofuata, ombea mataifa yanayopigana vita huko Urusi na Ukraine, huko Israel na Palestina, huko Lebanon, mambo yanayoendelea huko Irani na Israel, mambo yanayoendelea na mataifa mengine hapa Afrika, kwa mfano pale Kongo, mambo yanayoendelea Kongo, mambo yanayoendelea Sudani Kusini, mambo yanayoendelea katika nchi ambazo zinapigana vita Afrika Magharibi, matukio yanayotokea hayo yote na kualika Mungu akusaidie na Mungu akubariki. Baba na Mungu, asante tena kwa watu wote wanaofanya sala kipindi hiki cha mwezi wa 10. Asante Mungu kwa namna ambavyo watu wanajitolea kwako. Bariki, bariki maisha yao, bariki kazi zao, bariki mipango yao, bariki yote yanayoitwa kwa jina lao. Na mimi ninawaachilia mikononi mwako, mwezi huu ukawe wa baraka, wa mafanikio, wasali kwa mtazamo mwingine mpya, kwa namna ambavyo haijawahi kuwa kabla, na Mungu ukawajalie. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.